Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Dunia tunayoishi, ukisimama na imani lazima utapata mafanikio, lazima utashinda maadui zako. Munisikilize vizuri kwa makini. Ukisimama na imani utafanikiwa. Ukisimama na imani utashinda maadui zako. Tutajitolea mfano. Naomba tuchangie maneno haya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 9 hadi wa 12. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Mimi sitosoma, naomba wewe usome, kwa sababu Biblia zimetofasiri tofauti, lakini andiko linabaki lile lile. Kwa sababu ukisoma Biblia ya Kikongo unakuta Kiswahili wameandika vingine. Ukisoma Biblia ya lugha ya Kirundi au Kinyarwanda utakuta viko vingine tofasiri, na ukisoma Biblia ya Tanzania utakuta tofasiri tofauti. Ndio maana naomba wewe mahali ulipo usome Samueli wa kwanza mstari wa 17, no, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 9 hadi wa 12. Tutaona jinsi gani Goliati alikuwa anajiweka mbele na kwa nini ameshindwa na Daudi. Kwa sababu Daudi alikuwa na imani. Alikuwa na imani atamshinda Goliati. Munisikilize kwa makini wenye tuko safari moja. Sasa na mimi hapa Prophet James Ndayishimiye, imani yangu nilionayo, nitawashinda wachawi, nitawashinda waganga wa kienyeji, nitashinda mapepo, nitashinda mizimu, nitashinda mambo ya ukoo na matambiko, nitashinda maalien na nitamshinda shetani, kwa sababu imani yangu nilionayo. Munisikilize vizuri. Daudi alimshinda Goliati kwa imani, kwa sababu alimtegemea Mungu aliye juu mbinguni. Imani yake hakuna wengine waliiona. Ndio maana ni vigumu sana kumwambia wewe nakujua na kufahamu. Hujui imani alionayo. Daudi hata baba yake alikuwa na mdharau, hakutegemea kama yeye ndo atakuwa mfalme. Sawa sawa na mimi, wanayenijua mimi wananidharau, lakini hawajui kesho yangu itakuwaje. Sasa na wewe wanaokudharau hawajui kesho yako, hawajui imani yako. Lakini ukiwa na imani kweli kweli, ushindi ni wako. Munisikilize vizuri kwa makini. Ukiwa na imani, hakuna yoyote na imani ya kweli amewahi kushindwa hata siku moja. Sasa na mimi kwa sababu nina imani sijashindwa hata siku moja. Imani yangu nitawashinda wachawi, Imani yangu nitawashinda waganga wa kienyeji. Imani yangu nitawashinda mapepo, mizimu, mambo ya ukoo na matambiko, maalien na shetani, kwa imani nilionayo. Sasa na wewe mahali ulipo, kuwa na imani. Sio Daudi tu amekuwa na imani. Abrahamu ni baba wa imani. Kwa imani yake amebarikiwa. Kwa imani yake milango imefunguliwa. Sio yeye peke yake. Ayubu imani yake imesababishwa arudishwe kila kitu alichoibiwa. Alipoteza mali, alipoteza uzao, alipoteza kila kitu, lakini amerudishiwa maradufu. Sio yeye peke yake. Sara kwa imani yake imekuwaje? Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, ukiwa na imani milango itafunguliwa, lakini kama huna imani vitakuwa vigumu sana kuwa na ushindi. Ukiwa na imani ushindi unao. Kama huna imani huna ushindi. Unapoomba maadui wanakuona, unakuwa umezungukwa, wachawi wanakuja wanakusimamia kama mabodyguard. Ukiomba watajua, ukisoma Biblia watajua. Sasa watu wengi hawapendi mjue mambo ya ukweli, hawapendi mjue siri zilizozificha chini ya jua. Mimi nawauliza hapa, makanisa mangapi au madini mangapi wanaokemea wachawi? Makanisa mangapi wanaokemea wachawi? Watasema tukemee mapepo, kuna wizi, kuna wazinifu, kuna walevi, lakini mbona hawataji wachawi wakati ndio maadui? Mbona wataja vitu vidogo vidogo, vitu vikubwa vinajificha ndani ya makanisa? Sasa mtazamaji unayonisikiliza mimi, usiende kanisani kwa sababu nakimbia wachawi. Usiende kanisani kwa sababu nakimbia maadui zako. Hapana, maadui utawakuta kanisani, maadui utakuta kila sehemu. Wewe kuwa na imani, kimbilio lako ni kwa Mungu aliye juu mbinguni. Kimbilio lako ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kuanzia leo kuwa na imani na utawashinda hata waje mabilioni. Ngoja niwaambie, siku moja nimeona nimevamiwa na watu wengi sana. Nikamwambia Mungu uliye juu mbinguni, Mungu uliyenichagua, umeona ni vema niwe mtumishi wako wa kupigania neno lako, wa kupigania ukweli wako. Nitawashindaje? Mbona ni wengi na mimi mmoja? Mungu aliniambia hata wakija mabilioni usiogope, wanakuja tu kutishia, lakini hawana uwezo. Simama imara, watashindwa. Hadi leo ninavyozungumza wanajaribu kuja, wachawi hawachoki. Wewe usione ya kwamba wanakuvamia eti ipo siku watasimamisha. Hapana, vita vitabaki kuwa vita, lakini wewe utaenda kuwashinda, wataenda kusalenda tu, kwa sababu jinsi wachawi walivyo hawana akili. Ni watu wanajiweka juu, ni watu wanaona kama dunia ni ya kwao. Shetani anawadanganya kwamba wao ndio wenye nguvu kuliko watu wengine. Sasa wachawi jinsi walivyo, akikuloga akishindwa, shetani anamuonyesha ya kwamba wewe umepata dawa nyingi, Wanataka kutapatapa kuulizia, oh, wameenda kwa mganga wa kienyeji wa aina gani, wametumia dawa gani? Hawajui kama unalindwa na Mungu aliye juu mbinguni. Wangekuwa wanajua unalindwa na Mungu, hawangekufuatilia, wangesimamisha. Lakini wao wanajihisi ya kwamba umewazidi dawa. Huyu akishindwa anamwagiza mwingine, mwingine akishindwa anamtuma mwingine, mwingine akishindwa. Wanafanya hivyo kwa sababu hawana akili. Wachawi wote dunia nzima hawana akili. Wafrimasoni dunia nzima hawana akili. Waganga wa kienyeji dunia nzima hawana akili. Lakini wao wanajifanya wana akili kwa sababu wana hela, wapo kila kona na ni wengi na ni watu wanatumika kwa pamoja. Lakini mimi Prophet James Ndayishimiye kwa imani yangu nimesema waganga wa kienyeji na wachawi na wafrimasoni waliminati hawana akili. Namba zangu nakuwa naziweka kwenye YouTube yangu. Wale wanaojiita ni watu wana akili au wenye nguvu wanifuate mimi. Kwa imani yangu lazima watashindwa. Na ndio maana nayasema haya kwa sababu hawana nguvu, hawana uwezo. Ninyi wa Freemason hamna akili. Ninyi watu wa Illuminati hamna akili. Ninyi wachawi hamna akili. Msione mna vyeo kila sehemu naongoza. Mimi Prophet James Ndayishimiye nimewaambia hamna akili. Ninyi ni wale waliosemwa ndani ya Biblia kwamba wajinga hawaamini Mungu yupo. Ndo ninyi hamna akili. Sasa na wewe ukiwa na imani, waambie hao hawana akili, ni wajinga kwa sababu hawana akili. Sasa ni mimi Prophet James Ndayishimiye, na Mungu awabariki.